There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, wapendwa watazamaji wa Msema Chochote, karibu tena ndani ya Msema Chochote, na uko na mimi Msema Chochote mwenyewe. Hey. Ndugu zangu, there is a secret ambayo imetokea. Unajua watu walikuwa wanajiuliza why the price ya mafuta imepanda. Ni kwa nini usafiri transport imeongezeka? And you know my friends, there is some danger which is roading ahead. Kuna kitu ambacho kinakuja. You know my people, mafuta, yani tuseme kila kitu vile tunakaa hapa, hata hiyo chakula ambayo unakula, hata hiyo school fees, yani everything depends on transport. So unaposikia fare imepanda barabarani ama mafuta yamepanda, bei ya mafuta imepanda, jua kila kitu kinaenda kupanda bei. Kuanzia vitu za duka rejareja, hata sabuni, hata chumvi, hizo vitu zote zinaenda kupanda bei. Hizo vitu zikipanda, which means bado gharama ya maisha inaendelea kupanda juu. And my people, ndio sasa tunakuja kuelewa ni kwa nini bei za mafuta zimeenda juu na ni kwa nini Mkenya aendelee kuumia njia kama hii. Maanake ukijaribu kuangalia katika nchi zingine zile ambazo zinatuzunguka, hata East Africa yenyewe peke yake, bei za mafuta katika hizo nchi iko very different kulingana na ile bei ya mafuta ambayo iko hapa nchini Kenya. Ujiulize swali, why? Ni kwa nini? Kwani Kenya si mafuta tuwatoa mahali pamoja? Kwanza nchi kama Tanzania mafuta inakuja ifike Kenya ndio iende kwao. Kuna nchi zenye zina depend kwanza Kenya, manake Kenya ndio iko na poti ya kureceive hiyo mafuta ndio iende kwao, which means Kenya mafuta yanafaa kuuzwa somehow cheap kuliko those countries. Manake the moment transport inaendelea kuongezeka, the moment unaendelea kuenda mbele, ndio transport inaendelea kuongezeka. So for example, mtu mwenye ako Nairobi, bei ya vyakula yenye iko kule inaweza ikawa tofauti kidogo na yenye iko hapa Malindi. Manake there are some things we depend them sitoke kule Nairobi. Kitambo sitoke Nairobi mpaka sifike hapa Malindi, utapata bado zimeongezeka bei kuliko ile yenye ilikuwa na Nairobi. So my people, shockingly, kumbe kile chenye kimefanya mpaka hizi bei za mafuta zimepanda siendelee kumuumiza Mkenya wa kawaida. Haya yote ni kwa sababu ya our president William Samoei Ruto. Alienda akawa amekopa pesa. My friends, kumbe nyani alioni kundule. Kumbe nyani alioni kundule kabisa. Waswahili hawakukosea waliposema hivyo. Manake nakumbuka vizuri sana alipoingia uongozini, alilalamika sana kuhusu deni ambalo liko hapo, deni ambalo aliachiwa yeye, na akaahidi kukabiliana na hilo deni mpaka alilipe liishe. Ndio sasa tukawa tumeanza kuona gharama ya maisha imeanza kupanda, na akiulizwa why, anasema deni. Gharama ya maisha kila kuchao inaendelea kupanda. Why? Ni kwa nini gharama ya maisha inaendelea kupanda hapa nchini Kenya? Deni lililoachwa, makosa si yangu, huyo sasa ni Ruto anasema hivyo. Sasa yeye pia alienda akakopa deni ya 170 billion shillings. Na hizo pesa zote alipozikopa zimerudishwa sasa Silipwe na bei ya mafuta. Mafuta yapandishwe bei ili hiyo pesa ipatikane ilipwe. That is why bei ya mafuta imeenda juu. Haki for sure, Wakenya tunapitia hali ngumu. Lakini mimi nashangaa, kumbe hawa watu wenye wako katika uongozi wao hawaoni ile gharama ya maisha vile imemkalia Mkenya wa kawaida mzigo mzito. Juzi nimemsikia Murkomen anasema kabisa eti hao waandamanaji, hao watu waliowekwa, waliochukuliwa na polisi ili waweze kuachiliwa, eti wameitishwa 50,000. 50,000 ni pesa kidogo sana. Yaani kwake yeye 50,000 ni pesa kidogo, hapo ni kwake. Lakini hajui hawa Wakenya wa kawaida, hawa watu wenye wako hapo chini, what it means by 50,000 Kenya shillings. Hilo hajui, hilo hawezi akajua wala hawezi akafahamu. Kuna mtu mahali fulani ambayo hiyo 50,000 hajaiona na macho hivi, anaisikia tu ikisemwa 50,000. Hiyo yenye mjamaa mwingine yeye anasema hey, that is nothing, 50,000. Mliona jana wengine wameenda kuandamana wameitishwa 100,000. Unaweza ukapata mtu mwenye ameshikwa hapo ni maskini, hajiwezi, yeye hata kukula ni shida, alafu uende kumuitisha bond ya 100,000, 50,000, alafu Murkomen yeye anasema hiyo ni pesa ingine kidogo sana. We have a problem in our country. Na watu wengine wanapojigauge huwa wanajiweka viatu sawa na Mkenya mwingine wa kawaida. Example mzuri ni huyu Murkomen vile nimekuambia. Maana yeye anapoona maisha vile yako yeye kivyake pale mahali yeye yuko, anajaribu kugauge the same gauge anaipeleka kwa Wakenya wote. That is why unampata vizuri sana akisema eti 50,000 ni pesa kidogo. Maana kwake yeye ni kidogo, hawezi akajua kwa mwingine kama ni kidogo ama ni mingi. And that is the problem ambayo tuko nayo nchini kwetu hapa Kenya. People use measures, different measures to measure others. Anaweza akaangalia hivi akasema, eti mafuta imepanda shilingi 7. Yeye anaona kama shilingi 7 ni pesa kidogo. Hajui hiyo 7 itakuwa imeaffect mtu mwingine mahali fulani. Mwenye alikuwa amepata 12 zake 10, akawa amepanga budget ya mwezi akamaliza. Haya, katikati transport imeongezeka, which means lazima aende aharibu kitu fulani alichokipanga ili aweze kuraise hiyo fare ambayo imepanda ili aweze kufika kazini. Don't you see that we have a problem, my people? Hata ukisikia watu wanapotoka hapo nje wakilia wakisema gharama ya maisha imetulemea, kiukweli sisi ambao tunalia ndio tunajua vile gharama ya maisha imetulemea. Lakini wale wenye wamekaa kule kwa viti wanakaa kuzunguka huko hivi, they don't feel the pain of that life ambayo tunazungumzia kuhusu. My people, wacha tuwaachie hawa watu Mungu, ila kuwazungumzia na kuwaambia they are doing bad hatuwezi kuacha. My people, naomba kama unaangalia hii video uweza kusubscribe, uweza kulike, na pia unapofanya hivyo ujumbe huu utaenea na hawa watu wafikiwe, waweza angalau tuone kama wataelewa kile kitu ambacho wanatufanyia sisi Wakenya wa kawaida si kitu mzuri. My people, mbarikiwe, tukutane on the next video.